Bonjour, bonjour, bonsoir Wakongomani, nawapenda, nawashukuru sana. Watu wanafuata Gisele Bio TV, nawapenda. Nashukuru watu waendelea kujiabonner kwetu, nawapenda. Tafadhali nawalomba tafadhali muingie mweme video, mupartage, mtumie wa ndugu, mwambie Gisele Bio TV njoo huyu. Muingie tuongee tafadhali. Wakongomani, wa ndugu, marafiki, mkuye tuongee. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Mbele ya yote sitasahau kuwasalimia. Nawasalimia, nawapenda kwa jina la Yesu. Na washukuru wote waendelea kunitazama. Mungu awabariki sana. Wakati unapata video tafadhali jiabonner, aime video, partager juu chaîne yetu iweze kuendelea. Juu ukishaona video unajifungia nayo peke yako, hautaki kupartager, haitakuwa vizuri. Lakini tafadhali ukipata video, gawa na wandugu, gawa na marafiki, mwambie Gisele Bio TV njoo huyu. Kwetu ingia kabisa, kuna mambo mazuri sana. Ukiingia kwetu hukupotea njia, kwetu kabisa kuko sambamba. Na wasubiria mwingie. Ambia mwenye kuwa nje tafadhali aingie ndani. Kamata kiti ingia. Na ukiona hautaweza kiti, kamata murago ikala. Na ukiona hautaweza murago, kama uko na ile nguvu kabisa na mgongo ya kushimama, shimama ili tuweze kuongea. Wakongomani wenzangu nawapenda, wenye kuwa mbali na karibu nawapenda. Najua na sisi tulishalamuka, kuna wengi wameshinda kwa wakati hii, na sie tumeamuka, tunamshukuru Mungu. Kulala kuamuka si kawaida, lakini ni utukufu toka kwa Mungu. Nawashukuru sana marafiki zangu. Muingie tuongee kwa siku ya leo. Sujet yetu, muingie tusikie, tuongee, tuweze kupartager maide. Wakongomani tafadhali, tunaenda anza sujet yetu kwa siku ya leo. Sujet yetu ya siku ya leo nakuja surtout. Nikekuya hapa mnajua kabisa kuko vitu vyenye viko nguvu yafaa nikuye. Juu mimi naona yafaa niongee tu. Yafaa tuongee sisi Wakongomani. Tuone venye viko vinapita mwinji yetu usiku na mchana. Juu balozi habachoki. Balozi bauaji habachoki. Lakini wandugu zangu Wakongomani, Wakongomani, mulamuke. Mara nyingi kama mimi nasema mulamuke, mulamuke, tukue éveillé. Surtout benye biko Kongo. Mukue éveillé sana. Sie tuko mwaima nchi ya Bulaya ndio tuko huko, lakini tuko na souci ya pays. Tuko na souci ya kona vile bandugu wetu biko banabaua usiku na mchana, lakini benye mko pale kutere mshimame sana. Wawaza waza na bapenda sana kwa jina la Yesu. Tunakuja hapa kwa siku ya leo na sujet yetu. Wandugu, kila mtu ashafata discours ya Kabila. Haiko mimi wa kwanza ndasema mimi naleta discours wa kusikia alishasikia, wa manake wa kurudisha retour alisharudisha, na mimi nakuya sasa. Wandugu zangu, mnaona vile Kabila alichezaka na Bakongomani siku za kutosha. Me hii wakati haiko wakati ya michezo tena pana. Mimi nashimama. Juu hapa niko kufro pool en tout cas. Mimi nashimama kabisa, mimi nakia mimi nasema no. Ni vitu vyenye haviko juste hapana. Mnasikia discours ya Kanambe. Kanambe discours yake ni vitu vya kushangaza. Ni vitu vyenye vinashangaza mpaka tena wewe peke unasema mon Dieu. Mon Dieu. Unaona balozi wote walikaliaka Kongo. Kizuri wote biko banatoka na pwasa. Wote biko banatoka na pwasa. Kila mtu alifuata discours ya Kabila. Kabila aliréclamer vitu mingi, aliongea vitu mingi, ni vitu yenye mtu hata sema unaweza rudiria, me kila mtu alisikia sujet zake zote na kunyalishia. Lakini huyu Kabila vraiment Mungu, huyu Kabila juu tulikuwa tunajua Kagame na Nangaa njo balikia kujiprésenter kwa barebelles, lakini sasa kumbe haiko bale tu watu ya PPRD. Mulikuwa mnaabudu Kabila sana, mulikuwa mnaabudu Kabila sana, Kabila, Kabila, Kabila. Kumbe muko mna protéger rebelle, muko mna protéger rebelle, Kabila rebelle wa zamani paka na kia ana, ye peke sasa anasema mimi naingia mu mouvement. Juu mlikuwa mnawazia siko mu mouvement, mie njo mwenye mouvement. Kabila naingia sasa kwa undani. Wakongomani, musilale kwenye muko. Musilale kwenye muko, mulamuke. Huyu Kabila anatafuta cheza na Bakongomani, me anafika mwisho.
Yenye mimi nawaambia kila mtu aweze kutia kwenye masikio yake. Kagame, Kabila amefika mwisho. Pour le moment. Njoo mwisho yake ile. Mwanaume hana haya na hana adabu. Huyu Kabila uke ametendea bakongomani huyu. Baliua bakongomani na mpaka leo bangali banaua Est Nord Kivu. Eske muliona Kanambe anakuya? Hakuna. Kanambe tunasema sie wote no. Immunité ya Kagame ya nani ya ule mwanakuni ule ai Kanambe, Mungu wangu, mchawi huyu, mlozi huyu, banduku Mungu. Huyu Kabila huyu. Mulozi sorcier mkubwa huyu. Anamaliza bandugu yetu bakongomani. Sasa nakuya, Mungu wangu. Wakati watu ya Goma balibaua, mulionaka Kanambe anakuya, salipotee. Lakini senya aliona banatosha immunité yake, wanasema basi, manake basi vitu yote inaribikia hapa. Kanambe alikuya mbio mbio diskuru sasa. Anakia fanya diskuru. Kanambe anakia fanya diskuru yake, surtout jele immunité yake inatoka. Wakati waliua bakongomani kabisa, wakati ilikuwa Mugoma ile 3 jours mwa ile janvier kabisa, benda bika watu ni kuwa sawa nyama za pori. Mulisikiaka Kanambe? Hakuna. Pale njo mko mnajua bakongomani. Bakumusemea ni bamingi. Na venye habaone mbali ni bamingi. Mtu iko na baua me muko munamupatia pwa. Mtu iko na baua me muko munamusikiliza. Kanambe aliua lisasa. Yeye iko kama alikuwa alishajificha kama ni chini alijiwe, tunajua ni Nanga na Kagame njo wenye balikia kuua watu. Wote kumbe tu balikuwa biko complice. Sasa naona immunité yangu inatoka. Nifanye nini? Acha sasa na mimi nakuya wazi wazi, kila mkongomani yote anaone kama mimi njo nimeua wakongomani. Sisi wote wakongomani tulishaona wazi na tulishasikia wazi Kanambe njo mwameua wakongomani wote. Ba Mueste, ba Munoru Kivu, wote yenjo amebaua. Kwanzia na wale ba mama, wale bandugu yote baliuwa Kishishi, Kanambe partout ni Kanambe. Lakini ona diskuru zake zenye anakuya nazo. Lakini mimi nasemaka Kanambe hana akili. Kanambe vraiment ni mutusi wa kuenea, muuaji wa kuenea. Unaona diskuru zake zalikia nazo. Maana yake iko na kize President Felix. Anakize President Felix mpaka upe kunasema huyu mtu eske ni mtu mzima, cerveau yake eske iko bien wala inachanganyikiwa. Acha tuikale bakongomani. Tuikale kabisa tuongee. Paka Kabila na kize Felix, anakize Felix. Aliacha pays iko bien, Felix ndio mwenye anaharibisha pays. Aliacha arme iko bien, Felix ndio anaharibisha arme. Kabila weye Kanambe Kazemberete, kama njo Kazemberete, kama njo Kazemberambe sijue. We Kabila weye. Unauisha basoda yetu, unauisha bakolonele, unauisha Mamadou Ndala, unauisha na wengine bakolonele bote wenye mtu akumbukake tena majina. Njoo na kia sasa kujipiga kifua, seba Kongomani tukupigie mikono sasa. Uko na esprit de mort Kabila wewe. Uko amolufu. Watu ya Goma, msikubali Kanambe aikale pale. Na hivi banakuwa banani manake bana kumanipuler. Bana yo kumanipuler ba Rwanda. Ba Rwande. Pale huko nasikia seme Nanga iko Goma. Inaweza kuwa ni kinywa tu weju basikie tena venye bakongomani batasema. Na inaweza kuwa haiko Goma. Sasa bakongomani nye venye muko Goma, mshimame. Basi bakamate mutumwa vile muendelee kukubali tu, hapana. Kanambe anakia bafanyizia nini nya kufanyaka mudizwita nini alioblie. Mushimame. Bawazalendo na balomba kabisa bawaza waza mushimame. Kwenye muko mulokalize ule shetani. Mupite munamusasa, mumupite munamumaliza. Juu haiko raha njoo alituletea seba Kongomani. Paka tunabakia manake ni kilonde yenye haitaishaka mu maisha yetu yote. Na mtoto mwenye atatoka mtumbu kesho atapata hii histoire kenye Kabila alitutendeaka, kenye Kanambe alitutendeaka Mungu, kenye Kabila alitutendeaka Mungu hatutakisawaka. Njoo anakia kutuletea madiskuru ya uchafu, madiskuru ya yenye iko modi.
Kabila we. Kabila. Fanya angalisho. Usikuwe naletea bakongomani kilonda usiku na mchana kinyakita shaka mu esprit yetu hapana. Huyu Kabila huyu, mimi nasemaka sama moya. Siwe kama ni Yuda, kama ni Jida litokeaka, kama ni chini ya mai, kama ni chini alijua mtu mwenyewe, unakosa ni mtu gani? Mimi wengine biko banaikamata tu. Kabila anakuya tena. Anaenda kongola watu yake wote wote benye alikuwa anatumika nabo wote barebele. Pale akili yake sasa na yua anaenda ikala sasa Goma. Bakivusie ule mutu ule mumuue. Ule mutu ule haikuwa kusema sema mutaona wala mumupigie mikono, hapana. Ule ni mharibifu. Bali baua pale Nord Kivu, bali uwa Sud Kivu. Kuko siku alikoholaka. Wala benye anakia kohola iko kwa interesa kiasi kuko mwalisikia hata natosha parole moya ya kusema nasemea bakongomani. Jamais. Jamais. Interesa yake ni yeye na Rwanda tu. Interesa yake ni yeye na Barwande. Sasa nye bakongomani ase muko mnangoya Kabila. Muko mnamngoja yake bamaliza nye bote. Susi yabo bamalize babantu bote. Susi yabo bamalize babantu yote. Njo misio yabo. Njo misio yabo. Kanambe weye Kanambe, Kazemberete. Kabila weye. Kenye ulitendeaka bakongomani weye Yuda. Uko Jida. Akose mwata Jida akose. Me uko Jida manake ya Seigneur. Mungu wa mbinguni. Kanambe, Kanambe. Haiko njo vile ungekea kujipresenter uke kujionesha na vilonda vinotia ndani ya mioyo ya bakongomani hapana. Haiko njo nani ungetuletile vifukutu mitukutu. Ulikia kutonesha kama ulikuwa ndevu, ulikia kutonesha kama ulinyolewa. Ole wako. Bakongomani msimwachie pepo. Bakongomani msimwachie hewa. Mwangalie kote kwenye Kanambe atakanyanga. Drone ziko wapi mondie Morwa? Papa Felix, zile drone zenye ziko pale msilokalize kwenye ule shida iko mondie. Yeye iko nashipiga kifua nasema hakuna mwenye atamuweza jamais. Bernadette aliwezekanaka. Yeye ndio alijipiga kifua. Alimaliza ba Amerika kabisa kuchoma mahitaji kufanya kila kitu kyote kenye anataka. Me mwisho yake iko wapi? Alishaka. Sasa wote aisha mubaya. Ona huyu Yuda vraiment. Ona huyu Yuda vraiment. Manake Kanambe aliendaka na yua, mi naenda. Na aliendaka nasema bientôt. Bibi yake nana nasema bwana iko natumika na ukimya kabisa. Wakongomano wanasema ndiyo, tuko tunangoya kama njoo nani Kazemberete. Tuko tunamungoya kabisa, alienda tumika silence na alienda kasoma kuongeza mayele kwingine. Mayele nyalienda yenye alienda ongoza kuongeza ni jao kia maliza bakongomani sema bamaliza. Me haya tulia. Kanambe anakuya sasa hata bafagia pale Munoru Kivu, mko mnamupigia mikono Musidi Kivu, hata bafagia na mwenye hana akili atamkaribisha. Ule kwenye munaweza mupata, mupite munamumaliza, musishinde muna oh, Kabila Kabila jamais. Tulisha yua bote, barebele bote benye balikuwa na protéger ba Rwanda bote tulisha bajua. Na ba mingi banayala mwile parlement Kinshasa, ba mingi banayala mwile Sena. Bale bapadiri wasimusikia alikohola jua bapadiri. Alisema jua bapadiri kabisa, processus ya bapadiri biko bana Mungu wangu. Vile bisango vile vraiment. Bisango bisango. Batu ya Kabila bale. Bale basango ni batu ya Kabila. Tumisha viona wazi na tumisha visikia wazi. Kamerhe ko mule mwale parlement. Ule Kamerhe ule Kamerhe ule. Tunajua na iko na rejoindre Kabila bientôt. Mwenye hajua anze jua. Iko na rejoindre Kabila. Na ule Martin Fayulu na iko pale na uka politicien kangufu kwanza kale musitike hata musitike Fayulu atoke mwa ile Kinshasa. Juu na bientôt iko nafata rafiki yake Kazemberete. Iko na mufata bientôt.
Vile vya nume vyote mule mwile parlement vyote mkiviona kimya kimya vyote haviseme. Vyote viko vinangoya vile vitashuka este. Simunona mitukutu Kabila nanzambia nani Kamerhe mbele ya wakati. Sasa Kamerhe fanya nguvu yote. Buje leta sekuse juu ya Mutamba, leta sekuse. Manake mwakize Mutamba kama ameiba franga vifukutu vifukutu. Mutamba liba franga ya wapi? Tulisha ywa politike yenu. Mulisho na vision nyiko mbele ni ya mzuri iko na kuya njoo mnaanza akizee Mutamba liba, Mutamba liba, Mutamba liba ya wapi? Tulisha ywa politike yenu. Me mumefika mwisho. Kanambe kabisa, huyu Kanambe iko nafungula kinywa. Kanambe anasema Felix ndio amekiharibisha pei. Felix ndio ameharibisha arme. Mungu wangu, Mungu. Kabila weye Kabila. Rwanda weye Kabila. Uliacha arme kama tunasemaka manake arme yo peke biralio vitepe. Anacha naribisha arme na mabombe bakwe bavuta bangi bakwe manake bale bakukufa bure mumungini. Basoda. Soda hayo tena kama na ane droit za kisoda hakuna tena. Felix anakia anasukula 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 arme natoka kwa sasa. Lakini unasikia ule ule shetani aseme Felix ndio mwenye ameharibisha. Ah, Mungu wangu. Paka unasema mtu akose angekuwa pa karibu yangu kama tunasila na mara mwaka mara wewe wane kama ni peshe mimi nasema kwa heri tumalizane tu. Kasirani. Mwenye haiko Kongomani akwenda bikamata tu ni mchezo. Lakini sie wa Kongomani hatuko Mkongo. Lakini najikuta niko mbali, niko mumainji za Ulaya. Lakini kwenye niko mimi najua niko yangu bien. Napata kale kamkati kangu kakukula na nawa yangu kama ikangu kamoto, napata kama ni kale kachakula kangu nakula. Lakini sasa nyebe nyemuko pale kutereba napenda babatese. Hako kila mtu anayua pria mkate hakuna. Haiko kila mtu juma anayua pria kilo ya nyama hakuna. Lakini mwendelee tu kuba favorize kila kitu. Muone mbali. Senye mimi nakuyaka hivi kili mwingine anatokea kule mwingine anatokea kule ni susi ya pei, susi ya bandugu kona venye biko banaishi. Na mimi nasema pana, na mimi natokea. Na mimi ndasema hata mawili matatu. Haiko vile pana. Muone mbali. Kanambula anakia senjo mwana anakia tengeneza, anakia maliza. Ule Kabila msimkaribishe mwa ile este. Kabila anakia maliza watu, anakia maliza manake bakongomani sasa na venye balikuwa balisha sahau wote, banakia bamaliza. Sasa nye mtawazia anakia tengeneza hakuna, anakia njoo kumaliza. Lakini venye habana akili biko banasema Kabila njoo anakia maliza sasa. Vyenye hakufanyaka mudizwita njoo anakia vifanya sasa. Vyenye Kabila kufanyaka mudizwita njoo anakia vifaa. Muko siri. Munaona vile ameneutralize arme yote, alineutralize mpaka Kongo kulikuwa hakuna tena arme. Hakuna. Maanake wale bakubwa yote ba Mkongo wale kabisa balikuwa anaona hapa watu biko foro ba intellectuel balisoma sana, maanake biko na ujuzi ya lululu. Wote alijikaza, wote bawishe, wote alibawatia mu budongo. Ma force commune partout. Bali bawisha na bawisha na bawisha mpaka. Lakini ule kizengi ule kiwerewere anakuya sasa anasema Felix ndio mwenye ameharibisha. Hauna haya, ni aibu. Kabila ni aibu kona vile aliacha Kongo. Na sasa niko naona vyote venye viko vinafanyika. Na naona action zenye Felix iko anafanya njoo haya inamsemesha sasa. Kabila ule manake na kama kuko vitu yake ingine nyamu ya confisquer, mkonfiske kila kitu. Mukonfiske kila kitu. Kuanzia kurobdeni kila kitu, lipapa ya mnyumba vyote. Vyote mubimutoshako vyote. Na ule bibi yake ule nani ule madami yake kama njoo Olive naye iko complice yeye na bwanake, naye mumutupe nje wala afungiwe tu mara moja. Naye atoke hata bila tali papa. Jubaliwisha bakongomani, balitesa bakongomani sana.
Ni vitu vyenye sema mtu anakuwa anaangalia mpaka mtu anasema mon Dieu, mpaka mtu analia. Unasema mon Dieu, tribu ingine inaweza kia tesa watu modèle gani ile ndio nasikiaga kukuua kubyako, wanatumaliza kubyetu. Mpaka wepe kunajiuliza, Mungu, huyu mtu alitokeaka wapi kabisa mpaka nakia maliza bakongomani hivi? Ni huruma. Wenye habana akili bamkaribishe. Wenye habana akili mimi najua kweli balisha bazingira Mugoma Munoru Kivu memukwe prida. Ule haiko mtu akusema sema utapatia masikio anakia njoo kumaliza. Hakuna wewe mwenye analeta. Sasa mnaweza muuliza, ulishindwa kutufanyizia kuanzia ulikala 18. Hakuna kitu kilitufanyizia. Sasa kitu gani ya special yenye unakuia? Yenye unakia kutufanyizia? Banakia réaliser mission yabo. Anakia réaliser mission yabo manaki ile Nord Kivu Sud Kivu inaenda kwa ya Barwande. Sasa kama hamwone mbali bakongomani mawaple ni huruma. Watu bataikamata ni nziaka, me haiko nziaka pana. Ni huruma. Ni huzuni. Kanambe antuka. President Felix, gouvernement mushimame. Ule Kanambe ule ni mtu mwenye sema Kongomani hakose hatungependa tumusikie tena pana. Ule Kanambe ule ni mtu tu mwenye tunaweza penda tusikie. Manake balisha, manake ile unasikiaka kumaliza na sisikilikanake tena historia yake iishe. Ametutesa bakongomani sana. Ile hipolitisia yote ya Kinshasa kama ni hipolitisia gani ya minyato yote hiko kukabila kabila. Sasa tunayua Kamerhe paliko na ngoya atakimbia ye juu afate arejoindre rafiki yake Kabila. Tunajua ya Martin Fayulu naye opoza wa minyato naye tunajua ataenda. Vale basango musishangale musikie kama bameshuka mweste. Musishangale. Musishangale musikie basango wamefika mweste. Juu mtu wao anasema enda jinstaller sasa. Sasa nasie bakongomani nase tushimame na ile nguvu ya kujinstaller Mugoma hata ipata. Mwanaitiwa Kongole mushimame. Kanambe asipate ile pouvoir ya kujinstaller Mugoma. Bakivusie mushimame. Batu ya Nord Kivu mushimame. Musikubali ile délinquant ikale pale au Kabila na kia ikala hapa kia kubadominer. No. Mushimame. Mureagire. Tunayua kimya iko na kuya, lakini musikwe manipuler vile hapana. Musikwe manipuler vile hapana. 18 ameikalia bakongomani mpaka hakuna kongomani mwalijiretrouvaka jamais. Karibu nasi 18 ndasema kose 20. Kongole gani mwalijiretrouvaka kusema kweli kwa hii Mungu wangu. Kwa hii époque yenye Kabila nikala ku pouvoir bwana antuka mimi nilifanyaka maisha yangu hivi na hivi wala niliganyaka hivi na hivi. Hakuna. Kila mtu ni kilio. Bajene bote manake bote balisomaka benye biko na madiplômes yabo balenda kuma université balikuwa manake ba intellectuel bote bote bako chini. Na ba mingi bananza ujisha mamai mu Kinshasa kukichwa. Ba mingi Mugoma manake hakuna ni mangura tu. Bo sasa se Kabila nakuya nini anakia bafanyizia sasa? Mushike Felix mkono. Felix iko na vision. Tuombe Mungu asaidie hii signature kabisa suka. Ili unasikiaka sifflet ya mwisho na Etazini, tusinyile accord kabisa ya kuleta amani mu Kongo. Tushimame. Musipatie wale barebelles ya masikio la mubapatie macho pana. Wale ni watu kama unasikiaka muongo, ule ni mtu wa kuchoma. Ay mon Dieu. Maana ile unasikiaka maana kuoublier. Tunasawa tena kama huyu mtu njo mwalitawalaka Kongo kwanza njo mwalikamataka pouvoir. No.
Manake alikia pale kukuleta ile madiskuru yake ya uchafu juu ya kukiona tena bakongomani batasema nini, juu ya kuweza kujaribia bakongole tu. Sasa nye bakongomani kuko venye biko banasema lakini ndio Kabila alisema vitu venye biko munjia, ndio kabisa Kabila alisema nini? Anakia maliza bakongole. Alikia maliza bakongomani. Sasa wengine biko banamupatia macho ndio, lakini ndio hapana. Ama politiciens bote benye uko naona biko kuyeye, bale bote ni baenemi ba bakongomani. Juu balishaona hii Kongo ikekuwa bien, tutaishi aye, tutakuwa tunaiba ye, lwazi imekuwa nguvu nguvu. Banona Mutamba madosi yote anaitia pale kumeza kuanzia kama ni 2000 kama 2000 2002. Zile nyangarakata zile manake zile dongolomisi zote zinasema hapana. Sasa huyu bwana akisema nalamusha hivi vyote tunaisha. Joka Kanambe nana sema mimi nakuya sasa nibaoneshe kemi nakuwaka vrai rebelle. Amekuya. Tumisha mjua kama ni rebelle. Sasa na nyie basoda benye hamuna akili na nyie mtamshika mkono asa tunaungana na Kabila. Atabamaliza nyie wote, akisha bamaliza nyie wote barondaje watabakia banatawala. Jua hamuna akili. Atanomea, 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 aseme nenda create armée yake ya mupya sasa rebelle manake mwenye anakuya kabisa na mafuta. Sasa kisha domine bale basodote benye atenda na bote bana recruter, bana recruter. Bale bote atakuwa kisha ba recruter, bale bote atakuwa nenda na bamaliza na bamaliza na bamaliza. Banyarwanda sinjo batabakia banashimama tu. Mutashituka gouvernement ya Goma, o ase batamwachia Goma na Bukavu. Wote banaenda kwa Barwande. Mais malheureusement hamkuna matabacha mugoma pana. Muko munatoka na mutaishia pale. Msiwazie mumekuwa na pua mugoma, mutatoka mutakosa na njia. Mimi mara nyingi bina sema munaona lwenye Kabila alitukuia kabisa, alitukuia mwaliri ya mubaya. Ju mukongomani hange kia mwaliri ya vile hapana. Me haiko Kongole, Rwanda ya 100%. Haiko kusema kosa na changa damu. Kabila alimkamataka kumsaidia tu, alikuwa anajuana na babake. Me hakuna relation ya kusema akose ya kindugu jamais. Ona sasa esprit yenye alikuya nayo ngotanyi. Maana kule Rwanda wa ajabu. Anasema sie tunyamaze, mimi mwa bakongomani wote banda wote ndaba faire doser. Paka senje tunatawala tunabanyanganya na budongo. Sasa bakongomani benye habana akili nabo batabanyanganya budongo mnashangala. Tukue macho. Tukue macho. Wote balisha yua mwenye atakuwa nafanya makosa partir ya Kinshasa banamunasa mu gouvernement. Itakuwa nakuwa ni wapi? Ni Est Nord Kivu. Akifanya madega wapi? Nord Kivu wala Sud Kivu. Manake ase kule njo kumekuwa protection. Juu pale njo kwenye kumekuwa meno ya Barwande sasa. Mufanye vya mtafanya kule Kinshasa, kila mtu afanye kama ni vinya atafanya, kama ni kuchamba ta Felix mumuchambe, wala mufanye kila kitu kiki munata mukuye, tutatumika fasi moja. Sasa bababa batabamaliza pale wana hakuna hata kusema kuko akose batabapatia hata fonction ya mzuri hakuna. Batabamanipule mpaka mnakosa yote. Mukishaenda pale mnamusemea semea mnakuwa na sere sere. Atabamaliza nyie wote Barwande banabakia banadumu. Jua hamuna akili. Hamuna akili bakongomani. Banome wenye balisema sema balisoma bure. Ona vile Kanambe anabamanipuler. Bale barebele bote balikimbiaka bote sasa banakia ungana sasa manake banendi kala sasa mugomba sasa banakia kimbiza Tshisekedi ku pouvoir. Tuko tunabangoi. Mukuye sasa. Mbona ke tutabatendea sasa? Mwikale pale kimya, kama mwenye ataenda mugoma aende mugoma. Me mutatoka pale unasikiaka na deuxième. Mutakosa na njia, mutaishia mule, mutaishia mwa ile lake mpaka na mutakosa njia. Gaza njita bamalizia mule. Me hamutapataka bengi habatapata tena njia kusema sema nakimbilia Rwanda pana. Batabafyefieta pale batabamaliza mpaka mujilete tu. Mwache Kanambe ajilete. Kanambe iko na esprit de mort ndio imekuwa ndani yake sasa. Kanambe iko anakufa bientôt. Kanambe iko anakufa.
Juu pays zote zisha mrejeter. Sasa naona niende kufia wapi? Anarusema mimi narudia tena Mkongo na manake mimi narudia mweste wazi. Watu ya Est mumungoye ba wazalendo musibaachie kimya. Musibaachie kimya. Akili ya Kanambe iko futi. Anasema Tshisekedi ba mercenaires en tout cas abasipime fika tena Mkongo. Aefase vile vya ba mercenaires, aefase vya ba wazalendo jo venye biko banaleta dégâts Mkongo. Hauna haya. Wewe ulikuwa ku pouvoir, ulikuwa unakuwa na ba mercenaires yako. Kabila wewe. Ulikuwa unakuwa na ba mercenaires. Umekuwa nani Kabila wewe Kabila? Kabila alikuwa kanani Kabila? Ile mwanakuni ule kinyakuni alikuwa kanani? Ule Kabila alikuwa kanani? Hata wale wanaume kabisa benye mungini mpaka na bambia ale nyie wote ale kimya. Mie njo ndasema nye mimi nasema na menjo ndatawala. Sasa bikongomana binyabina akili nabi biko binekamata tu normal. Biko bana banyanganya budongo benye hamuko mnaona. Yesu. Ni huruma. Manake kika Kanambe aliendaka kufatana na discours yake kila mtu benye alisikia. Na gisi aliongea kila mtu alifuata. Manake na kwa vile alikamatishaka Felix. Nigine nyako huko na nani? Unanya kuko na hii remote. Unasema bwana nikamatishe kwanza hapa hivi niko nakuya. Njoo vile Kabila nasema alikamatishaka Felix pouvoir. Manake saa yote anaweza kuya mimi nani yake mimi nasema wanipatie remote yangu jogea mimi nikala tena kwa televizio. Na ikala tena kwa televizio. Njoo vile alipatanaka na Felix. Ni mjinga sana. Bakongomani balikuwa bamechoka. Bakongomani balikuwa bameisha. Sasa tupate mtoto wa mwingine pahali tuungane mkono kabisa tu bwana, hii mwingine tuweze kuijenga kwa mzuri, lakini wengine biko wanaikamata tu. Ndio, lakini Kanambe anasema kweli kama balipatanaka vile anaweza toka sasa Kanambe anakui. Manake bila Kanambe Kongo haitatembea kwa Kongo. Na Felix atatoka mwingine atakuwa itakuwa tu Kongo. Tuungane mkono tutoshe ujinga. Wanaume ba intellectuel mutoshe ujinga mkwe batu bazima sawa sie. Mimi hapa niko naongea. Naongea vitu vya kimutu, vya kusaidia na vya kukupatia akili. Wewe mwenyewe uko unaniona pale, wewe opoza mwenye hauna akili. Kuisha bakongole tu. Kuisha watu tu. Ni huzuni, ni huruma. Baliua watu, baliua, baliua, baliua. Kanambe silence radio. Silence. Hakukoholaka awala be. Discours yake eske ulisema wao akose anakondane Rwanda? Hapana. Yeye anasema kwanza Felix aache kabisa barrière yote wazi, aache kila kitu wazi. Manake Kongo partage na Rwanda. Hangepashwa kukatalia Kagame akuwa na kaiba minerai na bakongomani anabeba minerai. Felix alifanyaka makosa. Kanambe anasema kabisa kwa ile moya Felix hakufanya mzuri. Maana ile butajiri ya Kongo, maanake batu yote baipartage. Wapi kushona pei ya vile? Wapi? Manake ilikuwa tu suwe Kabila kie uwa uwe uwe Kanambe ye Kagame uwe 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 bara bakongomani ale anabeba. Kwake anajenga, kwake anafanya kila kitu. Me Kongole njo damu yake kwa inashuka usiku na mchana juu ya richesse nyiko mupei yake. Haimufalie na lolote. Haimufalie na lolote hata, lakini kubaua tu. Aliwapatia hata pole. Hey, nani mwalisikia hata Kanambe anasema pole bakongomani lenye lumebafikia hivi na hivi kabisa mauaji tunakondane. Alikondane? Sasa nyebi werewere mtamkaribisha ndiye njo mwanakia fanya vya mzuri. Anakia fanya vya mzuri vya wapi? Anakia kubamalizisha nyie wote. Hakukondane Rwanda pana. Juu bote ni bamoya. Bote swe yabo bamalize bakongole. Hange hukumu hapana. Ata hukumu nabo njo benye biko banafanya kazi. Hapana. Hakukohola awala be.
Mimi na hukumu kabisa na mauaji yenye Rwanda imekuia sie Bakongomani. Hawezi. Yeye anamfavoriza anasema wae kumwingie tumalize kabisa, tufyeke, tumalize buchafu. Juba sema Bakongomani tuko sa vile vipubele. Asema yake vipubele wanatafuta leta vifagio kabisa, bafagie bafagie bamalize vikongomani vyote. Hapo njo banakia shimika sasa drapo bashimike na mizizi. Sasa bakongomani wenye habana akili nabo biko banasema lakini huyu njo vrai chef. Huyu njo vrai chef kabisa. Vya kuwafanyizia mudizita venye alisawaka njo nakia vifanye kisha mtakuwa bie. Mawa. Ni huruma. Muko modi. Ona politiki yenye Kagame iko nafanya na Kabila. Bahutu balifikaka Mukongo miaka na miaka karibu 30. Bahutu bako Mukongo balikimbiaka genocide. Lakini sasa politiki bananza kamata Bahutu bote benye biko Munoro Kivu, bote benye bako Musidi Kivu. Biko bana babeba Rwanda. Maanake bale Banyarwanda bale Bahutu bote bananza bawisha bote. Bale Bahutu aseme njo benye batakia gombola Goma, bale Bahutu njo batenda gombola Bukavu juu ya nini? Bote babamalizie kule. Na bengine yepe iko na bakamata bote bote na baua. Bahutu na nyie mshimame mkimbize zile shetani, mkimbize zile ngotanyi kabisa. Haiko wema pana. Maana wanapenda bamalize kizazi cha Bahutu, wanapenda bamalize Baburunde, wanapenda bamalize Bakongomani. Sasa ile mashingo yabo mashingo pamba njo ionekanake tu manake mugra lake. My goodness. Bahutu na nye mshimame banduku. Injo okazio. Bahutu na nye mupiganie place yenu. Biko banajigamba pale banajipiga vifo. Pale basha banyanganya place yenu. Injo wakati na nye muna reagire. Na nye mubanyanganya place yenu. Me mukereve kwa hii pouvoir ya Felix mukesema mutarateo. Hii haiko wakati ya kurate occasion. Injo occasion na nye mnaweza sema na sisi tunajipigania hizi ngotanye na sisi tunatosha place yetu. Sie wote tubatwange kabisa. Lakini muko munabikamata tu c'est normal. Ona vile banamaliza Bahutu nao. Bana bamaliza. Biko banabafata mahali kote kwenye bako. Kote mpaka babamalize. Banduku banduku banduku. Tuone mbali, tuone mbali banduku babantu, tuone mbali banduku. Ni vitu vya kushangaza, ni vitu yenye we pako peke suna sema hii monde vraiment hii Kongo inatembea ye. Inatembea gipe zingine hazitembeaki kabisa. Mungu wetu atusaidie. Wakongomani tushimame. Kanambe tusimwache ikale mwa ile Goma. Mbele ya yote taya funga mizizi yake ingie mwa ile Goma, mumumalize kabisa. Papa Fatshi, usikubali Kanambe ikale mwa ile Goma, hapana. Hatuko dakoro kusema Kabila kikala pale, hapana. Ule ni mtu wa kuefase manake ili unasikiaka kumaliza manake ni mtu mwenye hapashwi kusikilikana hata mu masikio ya Bakongomani, hapana. Haiko wema njoo anatutendea, hapana. Kuwaua bandugu vile haiko vitu vinatujenga wala ni vitu vyenye tunaweza sema ndio tungali bakumwabudu bamwabudu, hapana. Haiko mtu wa kuabudu jamais. Ile madiscours yake ya buchafu anakia intoxiquer pale Bakongomani, eske balikuwa habana kuna mko na besoin yake, hapana. Bakongomani habana besoin yake jamais. Hakuna mwenye na besoin yake. Arudie kwenye alitokea. Wala kama iko na besoin na fasi yote kwenye iko, fasi yote atakamatika na tauawa. Vitu gani anakialetea Bakongomani? Watu bako mubilio, watu biko na manake unasikiaka vilonda ya ndani bless, manake blessure intérieure nya haitaishaka mu batu. Vilonda ya ndani vyenye ametia mu Bakongomani. Tena ngali anatafuta kia kubaitufe. No. Mungu wangu. Damu ya Bakongomani, Bakongomani kweli wote benye bameuawa bila kosa. Roho za aba Bakongomani zisinyamaze kimya. Roho za aba Bakongomani benye bameuawa bila makosa, batoto bababa bameuawa bila kosa, Mungu. Damu yabo isinyamaze kimya. Damu yabo iliye usiku na mchana juu ya huyu Kabila, juu ya Kagame, juu ya aba bananga bote bameleta mauaji hivi. Mungu. Mungu wangu sibaache. Bakongomani tukue prida.
Bakongomani tushimame kote zote. Bakongomani tushimame, tuinuke, tuangaze, tugombane. Tusikubali manipulation ya vile hapana. Kongomani hana besoin ya ile madiscours yako ya buchafu yenye uliletea watu hapana. Hatuna besoin ya kukuona ta. Hatuna besoin. Suwe yetu tusikie uliisha, c'est fini. Hatuna besoin madiscours yako ya buchafu. Bakatange nabo benye basha kwa sa vile kuko bengine haiko bakatange bote huko bakatange bengine nabo nakosaka kilisabo ziko modèle gani? Tribalisme. No. Hakuna vya tribalisme Kongo. Mwenye kuna baletea vile vyote ni Kabila. Hakuna tribalisme yenye ilikuwa kwa Mkongo miaka na miaka. Inatokea wapi sasa? Sie wote Bakongomani tuko batoto ba baba moya. Sie wote tuko batoto ya Kongo. Hakuna benye tusiaka hata wakati ya Mobutu hii tribalisme haikukuwaka. Mimi benye biko banakia kuba intoxiquer Kabila. Muréclame hivi na hivi, Bakasai bamekosa vile bana manipuler Baswahili. No. Sie Baswahili hatuna shida yoyote na Bakasai, no. Hatuna shida yoyote na matribu yote ya Mkongo. Sie wote tuko bamoya. Munatafuta leta migawanyiko yenye haina giko. Fatshi shimama papa. Fatshi. Wenjo président wa Kongo mzima. Shimamia hii jambo yenye natafuta inuka au tribalisme. Hakuna vya tribalisme. Msituletee madiscours ya michoko hapana. Yenye haikwake mubatu hapana. Munatafuta chonganisha Baswahili na makabila zingine. Hapana. Baswahili habana problème. Kama nye kule Katanga sema muko mnatafuta kujideklare Baluba bamekosa vile biko banatuchagua njo biko banaleta tribal. Ni kubadanganya njo biko banabadanganya kuba manipuler tu. Mais musilete madiscours ya ene hapana. Sie wote tuko Bakongole. Sie wote tuko tunapigana, sie wote tuko na droit kwa ile utajiri ya mwele Kongo. Mais munapenda Banyarwanda babaikalie tu, Banyarwanda banakia bambia waiko museme hivi na hivi na hivi. Nyuma mkisha sema banakia bafanya, bana bakata kichwa. C'est fini. Mukwe na macho na mukwe na akili. Sie wote tuko Bakongole. Tupiganie ile inji. Tupiganie ile pays kwe pays. Mais batu basikamate tu, c'est normal. Lakini ndio tunaweza sema hivi na hivi juu Kabila pate po. Hakuna kwenye ngali atapata Mkongo jamais. Jamais. Hakuna kwenye Kabila ngali atapata Mkongo. Kabila sasa kuna bakia, okay, ni kuua wala CPI wala nenda fungiwa makala mkinshasa, c'est fini. Njoo ile. Marafiki zangu, nawashukuru sana. Wote walifata Gisele Bio TV na wapenda. Tafadhali jiabonner, aime video, partage, tumia wandugu wengine wenye bado hawajajua Gisele Bio TV tuweze kuendelea pamoja. Wakongomani tuwe macho, bandugu yangu ya Est, niko mtu wa Est. Bandugu msikaribishe ule kinyakuni mwa ile Goma. Mkemupata mumusase, bawaza waza, mumulokalize kabisa kote kwenye iko, msimwachie hewa pana. Vai FARDC, mwangalie mzuri. Ule ibilisi anasema anatafuta kikala pale Mugoma, mupite kabisa mnamlokalize kwenye iko. Msikubali hapana. Ju alibacha ba maibobo mwa ile Mukongo, soda alikuwa hana tena vya kusema. Soda alikuwa sa vile bananza kwa bakuiba mu makasoko, bananza kwa siwe ba kwanza kugombana gombana ovyo ovyo, lakini Felix iko napenda tengeneze tengeneze. Ona sasa tena michoko yanatafuta leta. Felix ndio amekiharibisha. Anakiharibisha vipi na ametengeneza? Bakongomani, tushimame. Tusikubali tutawaliwe na Banyarwanda hivi jamais. Tusikubali. Mwatakubali vinamuona, lakini sie wengine hatutakubali hapana. Tunayua Fatshi pale njo président wetu, tunagombana sie wote ile mungini iweze kuwa kumsimamo. Nawashukuru sana. Mungu abariki sana. Wenye walinifuata na wenye hakunifuata sana, wenye hakunifuata nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Mubakie kwa amani ya Kristo. Bye bye.